Kinamama viongozi kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira walikongamana mjini Kisii kupiga msasa hatua ambazo wamepiga katika sekta mbalimbali ikiwemo uongozi kama njia moja ya kujiinua katika jamii licha ya changamoto zinazowakabili. Wakizungumza mjini Kisii katika hafla ya kipekee ya kuwapa kongole kinamama eneo la Gusii, wito umetolewa kwa kinamama wengine kushirikiana kupiga vita dhulma za kijinsia, ukeketaji na kujitosa kwenye uongozi wakiwa wangali wachanga. Aidha, wametoa wito kwa bunge kupigania haki za uwakilishi wa kinamama katika mabunge yote mawili.
Have policy gaps. As you are all aware that the two-thirds gender rule has not passed, it's still hanging around parliament. And we, today, now that we have even our member of parliament here, we're going to use that platform to listen from them. Where is that policy? What is happening? Because once that is done, it will help so much leveraging, and it will help organization, even grassroots, to be able to champion on the journey of gender parity.
We have women who are empowered, we have women who are courageous, we have women who are confident to face anything that a man can face. Like in leadership, our space have been really, really imegandamizwa sana. So for us to be able to be in those spaces, we have to come out from our cocoon and go for those spaces, because we are qualified, we are learned, we have all the information that is needed out there to be the leaders of tomorrow.